وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. Mashekhe zangu wapendwa, ndugu zangu waumini mliokuwa hapa, mliobahatika kupata fadhila na rehma na baraka na sakina iliyozungumzwa hapa katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alayhim sakina. Nas'al llaha rabbal arshil azim an yunazzila alayna sakinatah. Tunamuomba Mwenyezi Mungu amimine sakina. Hadithi shekhe wangu Lupala amekwisha kuifasiri. Ndugu zangu, kwanza kabisa mada iliyoko mbele yetu ni mada ya maandalizi ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa nini maandalizi? Ndiyo unwani. Kwa nini maandalizi? Aliyejiandaa wa kwanza biistiqbali shahri llahi almubarak ni Sayyiduna Muhammadun salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Mtume mwenyewe alifanya maandalizi ya Ramadhani. Haijalishi au haina maana kwamba hapakuwa pakifanyika ibada katika miezi yote 11 ama 8 kwa mujibu wa kalenda yetu Waislamu, manake Ramadhani ni mwezi wa 9, kwamba labda watu walikuwa hawako sambamba na ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu walikuwa wakifanya ibada kweli kweli, na Mtume aliwahimiza Waislamu wafanye ibada. Lakini kwa nini basi Mtume alijiandaa na Ramadhani? Ramadhani, ndugu zangu, ni tunu ndani ya ummati Muhammad. Ramadhani ni neema ndani ya ummati Muhammadin. Ramadhani ni msimu wa kila jambo ambalo Muislamu atalifanya ndani ya Ramadhani, basi malipo yake ni tofauti mno na katika maeneo mengine au miezi mingine ya kabla ya Ramadhani. Hivi ndivyo ambavyo tutapokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yale makubwa ambayo twayapata ndani ya Ramadhani. Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, alfaridhatu fi Ramadhan taadilu 70 faridha. Faradhi moja utakayoifanya ndani ya Ramadhani yalinganishwa kwamba wewe umefanya faradhi 70. Wa sunnatu fi Ramadhani, na sunna katika Ramadhani taadilu faridha, inalinganishwa na faradhi. Ukitoa sadaka Ramadhani, basi wewe utakuwa umetekeleza jambo ambalo hufanywa kama faradhi. Sasa kabla ya kwenda kidogo sana huko, mimi sitosema sana, manake utaratibu pia wa haya makongamano yetu yawe na dhibiti katika maeneo makuu matatu: mahudhurio, mada, mida, kwa maana ya wakati wa kusemwa. Ilitosha mada ya Sheikh Rashid Lupala kulifanya hili jambo liwe leo limekwisha kwa muda mrefu ambao kachukua, lakini wa faida na mambo ambayo mmeweza kuyasheheni katika vifua vyenu. Nikiingiza jambo kubwa zaidi Nitayaharibu yote yaliyokuwa yamezungumzwa. Sasa naomba katika eneo hili la Ramadhani nijikite katika malezi. Malezi pia ni sehemu ya Ramadhani, imezungumzwa hapa. Inna shaitana yajri min ibn adama majra dam fil uruq fadayiqu majariyahu biljui wal atash. Sasa malezi lazima tuyaseme. Kwa hakika maandalizi ni makubwa ya Ramadhani kama nilivyosema, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba dua, Allahumma wa kama ballaghtana Rajaba wa Shaaban faballighna Ramadhan. Mwenyezi Mungu, kama ulivyotupitisha kwa salama Rajabu na Shaabani, tunakuomba utufikishe Ramadhani. Kwa nini anaomba dua? Anajua anakwenda kuchuma, anajua yako mambo makubwa ya kufaidika nayo ambayo hakufaidika nayo kabla ya Ramadhani. Lakini Mtume alikuwa akifanya maandalizi ya kufunga. Kana yasumu, kwa hadithi ya Bi Aisha radhiyallahu anha, kana sallallahu alayhi wasallam yasumu hatta naqula la yuftiru wa yuftiru hatta naqula la yasum. Mtume alikuwa akifunga mpaka twasema hafungui tena, na alikuwa akifungua mpaka twasema hafungi tena. Hivyo Mtume alifunga sana mwezi huu wa Shaaban istidadan liistiqbali Ramadhan, kwa ajili ya kujiandaa kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo maandalizi ni kujiweka utayari. Jambo lolote ambalo lina faida linahitaji maandalizi, lolote liwe la ada ama la ibada, linahitaji maandalizi. Leo unapokuwa katika msimu wa kuelekea kwenye kilimo, ina maana kwamba mvua Tabora ndio zanyesha mwezi wa 9 wa 10, watu hufanya maandalizi mengi mno. Wanaolima tumbaku huandaa mabedi yale mapema, wanaolima mpunga huandaa mbegu, lakini huletwa watu kutoka maeneo mbalimbali, wale wapagazi, walimaji, wakaletwa wakaandaliwa ili kuweza kulima, ili watu waje wapate faida, wachume machumo yaliyokuwa mengi mazuri. Twayaona haya katika mambo yetu ya kawaida. Hakuna mwanatabora asiyelijua hili, kila mmoja analifahamu. Kwa nini? Liannana nastakbilu mausima azziraa, kwa sababu twapokea mwezi au msimu wa kulima. Ndugu zangu, ningesema vizuri sana hapa, lakini nilitaka kidogo mwisho wa maneno yangu kadhi naye atasharafu hata kwa hadithi moja. Lakini niseme Mtume alipokuwa anataka kupigana vita, aya ndani ya Suratu Al-Anfal inaonyesha Mtume alikuwa anafanya maandalizi, na Allah sio anafanya yeye, Allah akamuelekeza. Jamani, hivi Mwenyezi Mungu anashindwa na kitu? Malikul mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Mwenyezi Mungu ala kulli shay'in qadir. Mwenyezi Mungu idha arada yakula shay'an kun fayakun. Asa anashindwaje na hawa makufari wanaompiga vita Mtume na kuidhalilisha dini yake? Lakini Allah anataka kuonyesha kwamba kila jambo la kheri, jambo linalomfikisha mtu katika majdi, linahitaji muhanga, linahitaji mtu ajiandae, mtu apambane ili afikie katika ufaulu. Ndio Mtume akapewa nafasi ya kufanya maandalizi. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, hao maadui waandalieni muwezavyo, kuna kwa nguvu, muwe na mafarasi, muwe na masilaha kama waliokuwa nayo wao, silaha ambazo turhibuna bihi adu Allah, mtakazowahofisha nazo wale maadui wa Mungu. Wenzenu waja na silaha, basi nyewe moja na dua, mwasema sema tu maneno, jiandaeni mpigane nao. Wakija na ile inaitwa hypersonic, na nyie mnaitengeneza bomu lenu la hypersonic. Sio waja na hypersonic wachukua kapanga kamundu au kashoka wasema wenda kupigana na adui. Khasarta ad-dunya wal akhirah, umekhasirika hapo, utauawa na akhera utakwenda jikoni. Jiandae.
Maandalizi ni muhimu. Kwa Mtume alielekezwa kujiandaa, na hii wanasema al-ibra biumumi lafdhi la bikhususi sabab. Ibra katika usul ni kwa lile tamko kwamba linaenea katika kila nyanja, sio kwa sababu husika, kwamba kwa sababu hapa kumetajwa vita basi maandalizi ni kwenye vita tu. Kwenye jambo lolote Muislamu ajiandae, na utukufu unahitaji maandalizi, utukufu unahitaji subra. Angalia Al-Imamu Shauqi wakati anauzungumzia utukufu, anazungumzia kipato na mtu kufanikiwa, alisema wama nailu lmatalibi bitamanni walakin tukhadhu dunya ghalaba wama stasu ala qaumin manalu idh liqdamu kana lahum rukaba. Anasema hata mara moja matlaba mazuri, matakwa ya mtu hayapatikani kwa kutamani. Kuna watu hapo wanatamani kwamba wawe mashekhe, waje wasimame kama sisi hapa, au waje wawe wafanyabiashara wakubwa kama Bakhresa au kama kina Mo Dewji, wawe hivyo, eti wanatamani. Hayapatikani matukufu kwa kutamani, walakin tukhadhu dunya ghalaba, lakini huchukuliwa mambo ya dunia kwa juhudi na kupambana. Alhayatu kifahu, maisha ni mapambano. Wamastaswa ala qaumin manalu, wala hayawezi kuwa magumu, kuwa vigumu, vipawa vya watu haviwi vigumu. Idh liqdamu kana lahum rukaba, kama ushujaa itakuwa ndio farasi wao, ndio kipando chao. Iqdam, mtu harudi nyuma. Ndio hapa niunge mkono maneno yaliyozungumzwa na hili Asif, nasalullah salama wal afia wasadad. Tunamwomba Mwenyezi Mungu sana. Tabora hatuna iqdam ya ilmu, hatuna iqdam ya khair, hatuna iqdam ya halaqatu dhikr. Yani sisi tumefika mahala mpaka leo yazungumzwa maneno na kijana wangu ndugu yangu Sheikh Hamisi asema maneno yanayoonyesha kama kuna ihimali, kuna kupuuza upande wa mashekhe, na ana haki aseme hivyo. Lakini nataka niwaambieni, kama kuna mji kwa kweli unasikitisha, hakuna kama Tabora. Kwa nini? Kwanza hauna asili hiyo ya kuleta haya masikitisho, kwa sababu ni mji ambao twaambiwa 70% Muslim, 70% katika 100 ni Waislamu. Mji huu harakati za kidini zimekuja kale mno kuliko Mwanza, kuliko Shinyanga, kuliko maeneo mengine mbalimbali ya kaskazini huko kama Arusha, Moshi. Lakini nataka niwaambieni leo Tabora, ukija hapa ukiambiwa pana mashehe utakataa, ukiambiwa pana waumini utakataa. Darasa hazisikiki misikitini, madarisi ukienda wakuta vitoto tu vile ambavyo vimeonekana ni ghasia kwa wazazi wao, ni fujo, hupelekwa kule kama kulelewa, lakini si kwenda kuchukua faida ya kuwasaidia watoto hawa. Ndugu zangu Waislamu, leo waingiaje katika mji? Inafika mahala unamaliza misikiti ya mjini mote humu, hukuti hata shekhe anasema na Waislamu, na akisema ajaribu kusema abaki na watano, 10, 15, mpaka ufika mahala anapoteza mwelekeo, anaua darasa lile. Ndugu zangu, ni jambo baya sana ambalo twaishi nalo katika mji huu. Leo nye mmekaa hapa, wallahi wengine mmekaa hapa bishiqil anfusi, shinga upande, mwaona tu kwamba hawa mashekhe tutawapa haya, hawa mashekhe, yani si kwa ile dhamira ya ndani kabisa kwamba hadha al-amru yakhruju min samimi qalbika, inatoka katika uvungu wa moyo wako. Kwa kweli ni wachache miongoni mwenu. Tunaomba hidaya, nasalullah alhidaya an yahdiana ila sawai sabil. Ndugu zangu, kwa nini haya? Mashekhe mtaniwia radhi, manake muda ni mchache na kuzungumza ni mengi. Ile suala la maandalizi shekhe kalizungumza vizuri, hebu tutosheke na hilo. Niacheni niseme haya nawazungumza. Ndugu zangu, kwa nini haya?
Asaana tarbia, tumekosea malezi. Hadhihi hiya natija, hii natija hii bisababi isaati tarbia au sui tarbia, kwa sababu ya malezi ya hovyo. Sisi twaona malezi ni kumpa mtoto simu kubwa, kwamba huyu bwana anajua sana kuwalea wanawe. Malezi ni kumlia mtoto wako kagari kakuchezea. Malezi ni kumnunulia mtoto wako matoi yakaja nyumbani mpaka fika mahala wakati mwingine wajishtukia, utadhani kuna jini ndani ya nyumba, kumbe lile toto lile la kudumia, lile la kutengenezwa limesheheni katika nyumba, na si moja, mengi ya kutosha. Watu waona fahari, na halinunuliwi kwa bei ndogo, lile lanunuliwa kwa ghali kweli kweli, laweza likafika mpaka 80,000. Mtu alichukua alitia nyumbani 80,000 ile angetoa sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi mwanawe akuwe katika maadili,
Samahani, kuna jambo la kwenda kununua sokoni.
inshallah ingeliweza kumsaidia, lakini jambo hilo halipo. Ndugu zangu, leo kama utastaajabu, unaweza ukastaajabu kwamba kuna mtu mtoto wake hajui hata qul huwa Allah, lakini ana simu ya milioni 1. Wa hadha alwaladu sijillun maftuh yatalaqa ma yatihi min hawlihi sawaan akana sharran au khaira. Huyu mtoto ni faili liko tupu, linahitaji lijazwe. Yanayokuja katika simu, ndugu zangu, yanafurahisha, na hakuna kitu chenye kumfurahisha mwanadamu hata awe mtu mkubwa kama hana dhawabit, hana dhawabit kama hii simu. Hata mimi na ushekhe wangu, kama sina dhawabit na sijazama katika imani ya dini, wallahi nakwenda mchomo. Hawa ndugu zetu wazungu wametuwekea utaratibu mwepesi sana wa kuingia katika maasi. Ukifungua tu anakuja binti, ndugu yangu, kama yuko chumbani, anavuta kiasi kwamba labda uwe mwanaume ambaye Allah hakukupa matamanio, lakini kama una matamanio unaweza ukajihisi na ushehe wako, kwa sababu jambo hili ndio maana Allah katuambia wala taqrabu azina. Al-iqtirabu kwenye zina ndio kulikokatazwa, kule kusogea. Haya masimu yanatusogeza. Allah kutuambia wala taznu wala taqrabu zina, msikurubie zina. Sasa leo mtoto mdogo unaanza kumwonyesha watu wanavyorambana midomo, watu wanavyokaa uchi, watu wanavyoonyesha matiti yao, watu wanavyoonyesha makalio yao, na hawa jamaa wanaweka pale mbele katika profile pale juu tu, ukifungua unakuta wakati mwingine unakwenda kwenye WhatsApp au kwenye YouTube au kwenye nini, unakuta wanakuja kwanza wale kina mama wa kufanya uburudike. Kwani ili jambo lina mashekhe? Mnanidanganya kwa sababu mmevaa kofia? Hakuna shekhe hapa wala hakuna maamuma katika jambo la matamanio, halina mwenyewe. Kila mmoja na control matamanio yake kwa kufanya tadhiq, kubanisha, kubana, na ndio maana ikaletwa hii funga. Ndugu zangu, nyinyi wazazi mliokuwa hapa kwa niaba ya wengine, leo malezi kama ilikuwa ni muhimu, sasa hivi ni ahamu. Kama huko nyuma ilikuwa malezi ni muhimu, sasa ndiyo muhimu zaidi, ni muhimu zaidi. Leo sisi wote ni wahanga. Kama nyumbani kwako umezaa mtoto wa kiume, wewe ni muhanga, kwa sababu mtoto wa kiume asbaha farisa, imekuwa ni windo, ni farisa, ni kile kiwindo kinachowindwa leo. Inafika mahala mpaka serikali inasema hawashughulishwi tena na watoto wa kike, shughuli zao shaghil, wanashughulishwa na watoto wa kiume. Watoto wa kiume wako ndani ya hatari, wako ndani ya hatari kubwa, na ndio kizazi tunachokitarajia kije kishike nafasi zetu. Maraisi wale watakiwa warithiwe, sisi tutakiwa turithiwe, na hakuna tamanisho la mwanadamu yoyote ambalo linamfanya apige mbio ndani ya dunia hii kama kuja kurithiwa mikoba, ima fardiyan au jamaiyan. Unaweza ukarithiwa kama wewe baba, au ikarithiwa kama dini, lazima irithiwe. Mwangalie Zakaria Alayhi salatu wassalam alisema, wa inni rabbi inni wahana la'adhmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati aqira fahabili min ladunka waliya. Hebu tafsiri kipande hichi tu, tuache kisa kizima. Anaomba mtoto mtume wa Mungu, wewe umempata mtoto unamchezea. Wewe unafikiri kupata mtoto ni jambo la kawaida? Wako mitume wamekufa hawana watoto, na wako waliopata watoto wana umri wa utu uzima, wamewaomba, akiwemo huyu Zakaria, akiwemo Ibrahim, anaomba mtoto ana umri wa miaka 99, anampata Ismail, anamwomba mwingine akiwa na umri wa miaka 112, anampata Ishaqa katika utu uzima. Huyu Zakaria anasema fahabili rabbi, fi'lu mudhari, fi'lu amri lidua, fi'lu amri lidua, kwa sababu Mwenyezi Mungu haamrishwi, anaomba dua. Fahabili, na kuomba Rabbi unipe min ladunka waliya, kutoka kwako mtoto mzuri. Waliyan, sio mtoto tu, aje awe na kama kwako mtoto mzuri. Akatoa sababu za kumpata, yarithuni wa yarithu min ali Yaquba, ili apate kunirithi mimi. Sasa wewe ndugu yangu unapata mtoto ambaye ndio mrithi wako, unamwachaniza, haumpi malezi mazuri, unamdekeza, unahisi kwamba yani malezi yetu ni ya kizungu. Wallahi watoto wanadekezwa mpaka wanakosa adabu. Unafika mahala baba anamwambia mwamkie shekhe ameingia, mtoto hastaki. Baba inafika mahala anasema sasa na wewe nawe bwana wewe una matatizo shekhe, mwache, unajua watu wa siku hizi. Ndio malezi yetu hayo. Watu heshima zimeondoka, fahari zetu ni hizo. Msikilize Mtume anachosema, ma nahala walidun waladahu min nahli afdal min adabin hasan. Hakuna zawadi nzuri aliyoitoa mzazi kumpa mwanawe kama kumfunza adabu, akhlaq, akamfunza adabu. Ad-dinu huwa almuamala, dini ni muamala ndugu zangu, dini ni akhlaq. Mtume sallallahu alaihi wasallam, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, mimi nimekuja kutengeneza matukufu ya tabia, sio tabia za kawaida, tabia tukufu. Huenda kama kuna tabia watu wanafundishana lakini sio tukufu. Ye Mtume kaja kuleta tabia tukufu. Ndugu zangu Waislamu, watoto wetu ndiyo tunu yetu. Tusije hapa tukageuka ikafika mahala tumetengeneza mashehe hapa mashoga, linazungumza hapa sauti ya hovyo hovyo, halieleweki, na kwa sababu ni wengi, idha fuqida almalihu falqabihu malihu. Sasa watu wote mahanithi, lakini ilikuwa hanithi moja linajua jua, si mtaliweka hapa hilo shoga lenye kujua jua ndo litawekwa hapa, si malihu hakuna. Watu wote tumelegea, manake lile jambo si zuri, lile jambo ni baya. Hafanyiwi mtu lile jambo, wala hafanyi mtu akawa katika ubinadamu, akawa katika utu, huyo mtu ni mnyama. Wapendwa ndugu zangu Waislamu, tukihurumia kizazi hichi kina hatari kubwa, na hatari hii inapandikizwa kwa gharama kubwa. Leo sisi tunakataa kukaa humu ndani ya misikiti, watoto wetu watakaa lini humu? Sisi ndiyo vioo vyao. Wao wanapotuona sisi tunakaa katika misikiti, tuna heshima na mashehe, tunasikiliza Qur'ani na Sunna, watoto wetu lazima wakae. Leo hii toka jana kuna timu zinacheza, timu maarufu hapa Tanzania, Simba alicheza na Horoya. Leo Yanga anacheza na timu moja ya Tunisia, jina lake gumu siwezi kulitaja. Leo angalia misikiti leo jioni kama itakuwa ina binadamu. Waislamu wote watakesha humo, watachukua masaa na wala hawaoni wanapoteza. Lakini tumewaambia wakae hapa, pamoja na kutoa ayatu takhawifia, aya za kuwahofisha, lakini binadamu wametoka. Naomba mashekhe, kwa nafasi yetu tushikamane, tushikamane na tuwe wakali. Mashekhe zao ndio sisi, hakuna wengine.
Na hawa watoto sisi ni wakwetu wote. Mimi na watoto, shekhe wangu Rashidi hapo na watoto, Shekhe Ali ana watoto, wote hapa tuna watoto. Sisi ndio tunaoweza kuitengeneza hii jamii kupitia malezi ya kiimani. Malezi haya ya kupendana pendana bila utaratibu, tunatengeneza mabomu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, aktharu ma yudkhilu nnasa aljanna taqwa Allah wa husnul khuluq. Sheikh ashazungumza taqwa. Mengi yatakayoweza kuwaingiza watu katika pepo ni uchamungu tu, lakini na tabia nzuri, tabia nzuri. Leo tunakata tabia sisi za wazazi wetu. Kuna watu baba zao walikuwa na majina humu, lakini kwa tabia zao za hovyo wale wazee wamepotea. Watoto ndio wenye kudumisha koo zile, majina yale wazee wao yananasibishwa na watoto wema. Leo siwezi mimi Sheikh Mbega naitwa hivi, nafahamika hivi katika nchi nzima bali na nje ya nchi, alafu mimi nakuwa na mtoto hana maadili, mtoto shoga, jina langu lazima likatike, lazima libebwe ili jina liende mbele. Mimi nimebeba ili jina kupitia mababa huko nyuma, ndio maana nimeenda nalo tena, nimelifanyia, nimelitendea haki, lakini vinginevyo ningelikata. Nasabu ya mtu ni matendo. Muangalie Nabiyullah Nuhu, nimalizie kwa kisa hichi. Nuhu alipokuwa akafanywa maskhara makubwa miaka 950 analingania, Nuhu anaambiwa atengeneze jahazi, anafanywa maskhara kwa haraka haraka. Nuhu anaondoka na walioamini pamoja naye, wahiya tajri bihim fi maujin kaljibali, akiondoka na jahazi likikata mawimbi yaliyokuwa makubwa kama majabali. Wanada Nuhu ibnahu, akamuita mwanawe, ya bunayya arkab maana, mwanangu, ebu panda nasi, panda kwenye jahazi hili. Wala takum minal halikina, usiwe katika watakao haliki. Mtoto akasema qala saawi ila jabali yaasimuni minal ma, mimi nitakwea ule mlima utanihifadhi na maji. Hebu angalia ndugu yangu Muislamu, mtoto huyu anaikata nasabu ya baba yake Mtume anayemtakia huruma kwa sababu ya maasiya, akaenda kukwea jabali ya asumuni min alma. Baba akamjibu la asima liyaumi na amri la ila ma rahma rabbi, leo hakuna hifadhi mwanangu ila kwa yule ambaye Allah kampa rahma. Wahala bainahuma almauju fakana min almughraqin, mawimbi yakamzunguruka kijana yule akawa ni katika walioghariki. Anayemuita ni mtume, na huyu ni mtoto wa mtume wa mtume Nuhu alayhi salatu wasalam. Ndugu zangu Waislamu, angalia anamuita Allah sasa. Wanada Nuhu rabbah, Nuhu akamuita Mola wake Allah, rabbi inna ibni min ahli, huyu ni katika wanangu, katika watu wangu. Wa inna wa'adaka alhaqu wa anta ahkamul hakimin, ahadi yako ni ya kweli na wewe ni hakimu wa mahakimu. Mungu anamjibu qala ya Nuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun ghairu salih fala tasalni ma laysa laka bihi ilmun. Angalia maneno haya mazito yakupe muongozo wewe na mimi. Huyo ni mwanangu. Allah anamjibu huyo si mwanao, na sababu ya kwamba si mwanao, vitendo vyake si vizuri. Sasa nasabu zetu zinakatika kwenye matendo mabaya. Hata nyie wenyewe kumwambia huyo ni mtoto wa shekhe mzee wa fereji na yeye mwenyewe wa hovyo hovyo, hamuwezi kusema. Mnaona kama mnamtusi yule mzee, au mkasema huyo ni mtoto wa Shekhe Juma bin Hemedi, Hemed bin Juma bin Hemedi al-Buhri. Hamuwezi kumnasibisha kwa sababu hafanani vitendo vyake, amekata. Tutengenezeni nasabu kwa tabia kuwa njema, tuwalinde wana wetu. Suala la liwatu ni gumu, ni baya, siwezi kulizungumza kwa muda huu, lakini nitalipangia muda kama alivyosema Sheikh Rashid Lupala hapa kwamba tupate mida ya kutosha kufikisha mada hizi. Mimi nimerukaruka kweli kweli, nimezungumza maandalizi, nimegusa Sikuzama katika maandalizi, nilikuwa nataka nionyeshe nguzo zote tano na kila nguzo na maandalizi yake, na yako wapi ndani ya Qur'ani. Maandalizi ya kuswali, maandalizi ya kufunga, maandalizi ya kutoa zaka, maandalizi ya kwenda hija, yote haya na maandalizi. Lakini niliona nigusie hili suala la malezi. Nisisitize kwa kumalizia, naomba ndugu zangu tuhuishi halaka katika misikiti, ijapokuwa bi alistimaa, kuna aliman au mutaalliman au mustamian au muhibban. Uwe mwanazuoni, kama hauko basi huwe mwenye kujifunza, kama hilo pia hauliwezi basi kuwa msikilizaji, lakini usiwe na, kama pia hilo ni zito basi kuwa mwenye kuwapenda wanazuoni. Hata hili watu hawana hapa Tabora, hata hilo pia watu ambao wanaweza wakawa karibu karibu na mashekhe hata wakapata harufu. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu. Fananeni na wale watu wenye utukufu, kufanana nao hata kama msifikie katika levo zao ni utukufu, ni kufaulu. Inna tashabbuha bilkirami falahu, kufanana na watu wema na watu watukufu ni kufaulu. Leo tunapigwa pande sisi, hata sababu ukiziangalia wala huzioni, na mkuta mtu hana haja na wewe, hataki kuwa karibu na wewe. Ukienda kwenye genge lake ndio kama umekwenda kumtukana, anadhani kwamba utakwenda kuomba pale au itakuwaje. Yani mahusiano kati ya mashehe na maamuma amekuwa shay'un nadir, kitu nadira, ni wachache tu. Allah wahidi, Allah waongoze, Allah awape shufaa njema, Allah awape rahma. Wachache ndio wenye kujua thamani ya mashekhe zao. Sisi zamani uenda kwa shekhe tena unanyenyekea, unataka hata uone kwamba ana jambo umsaidie, ana kazi uifanye wewe, ana dhiki uitatue wewe. Watu walikuwa katika hali hiyo. Hatusemi mfanye hivyo, hatusemi mfanye hivyo, basi at least kwamba muwe na sisi ili mpate yale ambayo Mungu ametupa, kama na sisi ni dhima juu yetu, tuyatoe kwenu. Baada ya kusema haya, Sheikh Ali mwendeshaji wa shughuli hii, kaka yetu, Allah nawe akuongoze akulipe malipo mema kwa kutukusanya katika hali hii. Lakini naomba tukae mashekhe, tufanyeni kikao cha kutengeneza jambo kubwa zaidi ndani ya Ramadhani, alafu liwe na sura nzuri na liweze kufanyiwa tashjii kubwa na hamasa ya hali ya juu, ili tuweze kupata waumini waliokuwa wengi, na sisi kwamba kwanza tuhururiki na waumini wengi wale Mungu aliotukirimu ndio wa kwetu. Wa kam min fi'atin qalila ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah, makundi mangapi madogo yalishinda makundi makubwa kwa idhini ya Allah. Lakini hatupendi kuwaacha Waislamu, juhudi tufanye, lakini mwisho wa siku wama ala rasuli illa albalaghu almubin. Hivyo basi, kaka Ali, wewe ukiwa ndio kaka yetu, lakini pia ni mtu unayejitambua katika watu wenye kujitambua, wewe unajitambua na ni mtu ambaye harakati zako ni nyingi katika mji wetu na za kale za kale. Mimi ni mdogo sana kwako, najua harakati zako ni za kale na umekuwa katika hali hiyo na haurudi nyuma katika jambo la kheri. Leo umeacha mambo yako, ulikuwa una ndoa hapo umetuaga, umeenda kwenye ndoa, umerudi hapa. Waislamu waone kwamba mtu ana ndoa ya binti ya mjukuu wake, lakini kaenda kule kaika mambo, karudi hapa. Sio jambo dogo. Shekhe wangu hapa anatembea sana kutafuta riziki yake na kufundisha vijana kule, lakini katoka kule kaja hapa. Mimi nilikuwa nde Morogoro, nilikuwa na safari ya Morogoro, leo hii nimeakhirisha kwa ajili ya kukaa katika jambo hili. Lakini utakuta Uislamu anachukulia kawaida kawaida, tena na dharau juu. Hivyo Sheikh Hamisi, tuko pamoja na wewe, tukupongeze kwa uchungu kwa hayo unazungumza, lakini tutayafanyia kazi kama Sheikh alivyosema, na yeye mwenyewe Shekhe atatukusanya tuweze kuratibu mambo haya, tunaweza tukayatatua katika hali gani. Si jambo la mmoja, sisi wote ni wahanga hapa, mashekhe wote, naye hapa khalifa.